Lakini si kila msemo anavanga zile nini zile tunguo twa tunasa hapa tuna tunguo fulani KMTC wanavanga twa manasa hapa hivi. Si, hadi kuna mademu Health Records wanavanga hizo tunguo. Sasa
Oh, health record.
Health Records sijui watatuelezea wanafanyanga nini, lakini
Na wamevaa tu hiyo nguo bado.
wamevaa hiyo nguo bwana na dust coat.
Wanaharibia tu watu.
Pia wanaitwa daktari lakini Daktari wa anyway, ni kama hata jue uone mswa dakika 5, usijaribu kumpea 2 hours.
Hebu tueleze. Dem pia muonyeshe ni dakika 5. So tutamfunzaje ajue mimi ni wa dakika 5?
Inaanzanga pole pole. Unajua pia dem ni dem kama amekupenda amekupenda. Kama utampiga sekunde yako mbili safi, atakupenda na sekunde yako mbili safi. Shida tu usiwahi mpatie 1 hour. Kama amezoea 2 seconds. Kama na dakika mbili, dakika mbili ni zake. Mpenge zake tambi, inategemea na
Mbili. Kwani sex inafaa kwenda for how long, bro?
Sex inategemea na dopamine level zako venye ziko. Kuna kwa hiyo pande ya nini ya the dopamine levels na zile nini zina cause msa anyonji, unapata kuna mse anapiga zake mbili, dakika zake mbili safi, mama ameridhika. Na kuna mse anapiga dakika yake moja safi na mama ameridhika.
Okay. Let me ask you. So when it comes to time, inatamani pia mama ako vipi pia? Yeah.
Wewe pia mama ako aje na pia skill yako ni gani?
Ogoja. We hapana skill. Twende hapa kwa mama. Mi for example mi time ya Man U na Arsenal. Mi ni mtu wa dakika. Baada ya Man U kushinda mapoko wote walipotea. Yeah.
Ilikuwa ngori, ilikuwa noma sana.
Yani
Ilikuwa noma. Ni watu ilikuwa noma sana.
Yani Man U ilibidi wapite nao wote, wali celebrate tu
Hapana, hiyo story sitakubali, lakini wasa Arsenal walivuka nao mapoko ndo.
Agola.
Wana stress. Wana stress.
Ni Man U kukua happy mpaka wakapita na but tulitembea hadi saa 7 hakuna mapoko bana. Tuko like watu wa Man U.
Bana, mostly inakuanga ni imani ya msee, alafu pia kuna part mingi, part big ya nini ya treatment inakuanga ni psychological, eh?
Ah.
The way you address somebody na venye unamleta pamoja, unamwambia, unajua hii Brufen itakusaidia hii na hii na hii. Jamaa anaona, Brufen ndo dawa yangu. Nikimpea Brufen hata kama hivi ilikuwa ni ya migraine na shaniamini na venye nimempatia na mimi mwenyewe nisha satisfy na it is the best thing for that condition. It will respond well because the psychologically it has been accepted by the patient. So automatically ikiingia itafanya kazi yake fiti kabisa.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Was. Naona pale kuna mtu anasema now welcome to the Mortician Show. Mambo vipi?
Freshi kabisa.
Ehe.
Nasikia fiti kabisa.
Unasikia fiti?
Unajua hii ni zone ingine different kabisa. As in iko level ingine.
Unajua ni ile design hata umeniingiza kwa ile level ya okay, si, TikTok sijai tandika mambo ya live. Huwa I just post.
Lazima tutandike. Unajua kitu ya kwanza, hii ni wiki ya sherehe, celebration, eh.
So,
Unajua after tushawin hiyo game big.
We ni hater.
Hii game ilikuwa kubwa sana. Tulikuwa sema ni ngapi? Ni tatu tu. Ni tatu tu peke yake. Game ilikuwa tamu kabisa na nini ilikuwa fiti kabisa.
The thing is unajua sai bado watu wa Arsenali wako under grieving processes. Ile design unajua kwa grieving process mtu akikufa, when you come to mortuary now, let me take you to my field before I introduce you properly actually.
Kabisa.
Okay, come to my field, kuna kuanga na grieving process ambaye tunaruhusu mtu aweze kugrieve, sivyo?
Yeah.
So the main zinakuanga tano, but mimi naonanga tatu ndio zinakuanga the main kwangu. Kuna kuanga hata ziko mingi hapo, kuna hadi 10 na but kuna kuanga na moja inaitwa bargaining, kuna ya pili inaitangwa denial, and then kuna acceptance. You're getting? So in bargaining kuna kwa na ile design, if ningekuwa hapo haingefanyika.
Nimekupata.
Unanipata? Kama mtu amededi, kama ni mzazi ako like, kama ningekuwa hapo maybe mtoto wangu ange kama mimi ndo ningekuwa naendesha dinga maybe hatungepata
Angededi. Ajali.
True.
Umeelewa? Hiyo inakuanga sasa unajaribu kubargain. So Arsenal walikuwa kwa hiyo design like we tutapigwa, lakini bado wana bargain. Ai, tuko na Rice wewe. Tuko na Saka wewe. Tuko na Gabriel wewe.
Lineup ni kubwa.
Na tuko kwetu.
Ndo maana tunasema hata kwa nini, I think kwa field yako kuna kitu tunaitanga nini, fortune. Inakuwa saa zingine tunaita misfortune. Ndio maana unapata kuna hiyo grieving process, eh? Inafanyika juu hatuko tunataka.
Ile like imefanyika.
Imefanyika.
Ile like hii ni time yake tu.
I think ilikuwa pande moja wana mourn, pande nyingine wana celebrate sana.
So the thing ni by the time inafika imefanyika na hakuna option, inafai kuwa acceptance.
Acceptance.
So ni ile like
I think wanafaa kukubali.
Arsenal
Hata tukipanda juu ya table wakubali tu. Although nimeona pia kuna watu wengine wa Arsenal wamejitoa mwanga.
But speaking of that,
pande pia nini ya mochari pia mmebenefit, mmepata tu client hivi. Mmesikia vizuri.
We mortician wenzangu, kuna mtu amepata mwili ya Arsenal.
Kuna mtu amekuja na jezi ya Arsenal hapo hivyo.
Kuna mtu Amededi na jezi ya Arsenal hivyo, mseme morticians. Oya oya. So there's something like that. But wasee wengi wamededi. But I think ni ile like waliekelea tu excuse ya kudedi. Kama mtu alikuwa tu adedi, alikuwa tu adedi.
Ilikuwa siku yake.
Ni ile like sasa wewe utangoja tu Arsenal ipigwe ndio udedi.
So sema yake ilikuwa imeandikwa ni Arsenal itamuua.
Hakuna. Huyo tu alikuwa tu anataka kudedi.
Unasemanga ni ugonjwa fulani na wewe msee.
Hakuna.
Jamaa ilikuwa tu ni Arsenal.
Hapana, huyo ni sasa alikuwa like, unajua kifo inataka kitu inaitwa kisingizio. Unasingizia. So I think hapo ni ile unasingizia nini?
Ni kweli.
So I think ule alikuwa anataka kudedi. Alikuwa tu anataka kudedi. Speaking of that. Producer, are we good? Tulianza vizuri kabisa? Yes. Now, welcome to the Mortician Podcast. This is the Mortician Show. Najua wasee wengi kwanza hawakujui. So maybe utaanza kutuintroduce, wanakuita nani, we ni Dr. nani pale mtandaoni unaitika vipi, ndio tujue conversation sasa tunaanza kivipi.
Mi nimeshukuru sana nimekaa kwa Mortician Show. Mostly watu wengi wananijua kama John. Kwa mtandao jina famous kabisa naitwa Dr. J.
Dr. J.
Dr. J. My basically field kabisa yangu ni ya pharmacy. I'm a pharmacist, eh? Pharmacist by profession. That is what I practice and that is what I do most of the time.
So wewe ni pharmacist kwanza.
Pharmacist.
Yeah. Mortician with a pharmacist.
Kali kabisa.
So okay, ulianzia, okay, we kwanza ulianzia hii nini ya pharmacist lini?
Unajua, by the way, kuna kitu tunaitanga passion na kuna kitu tunaitanga coincidental passion. Sasa coincidental passion ndo I think ilinifanyikia juu I think nikichoose hii course yangu haikuwa ni vile sana kukuwa pharmacist, but sasa ile ilikuwa one of the days nikipiga dirau pale nini, pale campus, with my father. Now my father was like, ananiambia hapo ati, "Kijana wangu, nataka ukuwe unafanya kazi ya dawa." Hiyo my dad is a nini, amefanya kazi ya nini, medicine nini, manufacturing. Sasa ananiambia, "Hey, nataka ukuwe unafanya kazi hapo." Sasa the big scope, nilikuwa naangalia kama ndafanya kama yeye, something of sort. Sasa the major thing that was in my mind ni kufanya industrial chemistry, eh. Lakini Mungu ni nani? Nikafika pale kwa ile table hivi nikapata madam fulani hivi. Huyu madam ni kaa alikuwa ameguziwa na God, akaniambia, "Jo, kijana, unakaa poa ukiwa pharmacist." Ndo nikamwambia, "Ai, uko sure?" Akaniambia, "Eh." Na I think in the long of the run, nikiendelea kusoma soma, I think my first year kuna lecturer alikuja akatupiga kali nini kasafi kabisa na nikasikia niko in the right place.
Yani
Na tangu hiyo day sasa nikipractice naifanya tu fit, yani iko ndani yangu, naipiga poa kabisa.
Okay, so kumekuwa na like, okay, wasee wengi sana sana tuongele kama area Pipe, Embakasi Pipeline, kunakuanga ile design, we have crook pharmacist juu inakuanga like it is like guessing work. Sijui kama umejua ile design yangu anakaa mko like naumwa na kichwa and then hapa kwa mapua na nini, ako like hii nitajua hii ni haraka haraka hivi and then mpe tu dawa iende. So ni criteria gani kwanza ulipitia, yani process gani ndio huyu msee akuje anasomea tu the same tu kama doki ama?
Unajua sasa kwa nini, kwa field sasa kuna wanabiashara, Na kuna the true pharmacists. Sasa wana biashara ndo wanapenda sana sana kuharibia the true pharmacist ama the true professions kazi zao. I think kuna kesi umeget kesi fulani hapa imekuwa recent inabongewa sana ya jamaa fulani Kawangware ameng'olewa meno. I think kidogo jamaa mng'oe ulimi pia ama vitu gani.
Alimng'oa meno.
Bana, ameng'oa Jamaa meno vibaya sana, unacheki.
Bana. Huyu jango hadi akagenya.
Na unaona the funny thing ni kwamba tukifuatilia kidogo hivi, the guy has been in practice for almost like 3 years, imekuwa ikirun tu. Unataka kuniambia time yote hiyo period ya 3 years huyu jamaa amekuwa akifanya mambo gani hapo? Watu wangapi wameumia in that?
Let me ask you. Meno inaweza fanya mtu adedi?
Ah, meno inafanya mtu adedi juu unajua mostly ni mambo na ENT ina cover bigger thing hapo. Kuna nerves zina connect your jino. Kuna vitu mob hapo hivyo juu, kuna ile kama ameng'oa vibaya, kama ametamper na some veins hapo, kuna kuwa na ile nini, bleeding excess, eh? Na pia unapata kuna hiyo formation ya pus. Sasa kama kesi ya huyu jamaa, I think ilikuwa amefura hadi shingo na chest, eh? Eh.
Amefura chest na shingo.
Chest na shingo.
So hiyo alitamper na mambo ya vein.
Na vein, hizo manava zake na nini. So ukapata maybe alikuwa na hemorrhage pande ya ndani.
Do you know hiyo kitu ilinifanya hadi nikakaa chini nikaanza kuwonder like nini iwezi fanya mtu adedi sasa? Juu kama hiyo ni meno, unaniambia hadi makucha sasa inaweza fanya pia msee adedi wewe.
Ai, manze, unajua nini, hii field ya medicine, eh? Ni big, ni broad kabisa. Na kuna kizu kwanga ziko very very crucial kabisa. I think kila mtu anafaa kustick na nini yake. Na kama kuna hiyo regulation sana sana, although tukifika hapo kwa regulation, hiyo regulation sana sana inakuanga inafaa kuwa inawekwa in good hands, eh? Na pia
Okay, tumeenda mbio sana.
Tumeenda mbio sana.
So okay, so kuna msee hapa maybe anadai kusomea kuwa pharmacist, si ndio? So anaanza tu chuo and then okay, hebu nitake process ya like sasa ndio huyu ndio ana ya chuo ya pharmacist yani.
Ah, huyu msee anataka kukuwa pharmacist. Ni kaboy kadogo hapo hivyo. Kako in early 20s hivi.
Producer huyu.
Anapiga kazi safi.
Producer Kushu, director Kushu.
Producer Kushu hapa anataka kujituma hapo hivyo manze.
Huyu naye atauza tu kondo.
Au si watu wa Arsenal Brufen, unacheki?
Brufen.
Lakini sasa hizi inakuwa kwanza tunaanzanga na basis za medicine. I think ina cut across kwa kila course ya medicine apart from hizi zingine zenye I think health records stuff kama hizo. Kuna zile basic fundamentals. Ya kwanza unajua lazima kuona ile ulisomea pale high school pale uko ndo ka graduate ndo uko unaweza kuchukuliwa pale kwa hiyo nini, kwa hiyo course. Ukishapiga miaka zako, I think diploma ni 4 years tukiinclude pamoja na internship, eh? Alafu kama unapiga degree yako safi ni miaka 6 pamoja na internship yako hivyo.
Let me ask you, miaka 5 ama miaka 6, miaka 4, diploma ama degree, unafai ukuwa umejua kila dawa na kazi yake?
Kila dawa na kazi yake, hiyo ndo the max.
Aya, na unapatanga kuna dawa moja ama kuna ugonjwa moja iko na dawa kama 20.
Exactly. Sasa kenye inafanyika ni kwamba tukifika pande ya treatment, sana sana tunaangalianga scope ya dawa yenyewe, ya nini, the drug, the scope that it acts on, eh? The broadness of the drug. Unaweza pata msee akona maybe akona amoebiasis na iko basically kwa tumbo peke yake tu. Sasa tunaangalianga dawa iko specific tu kwa hiyo tumbo peke yake. But kama unataka kucover wider range, maybe unaona hii inaweza kuwa iko related juu sana sana unapata ingine zinakuwa zimeshafika hadi kwa other parts, eh. Sasa tunapeananga broad spectrum drug kind of ndio icover a wider nini spectrum of the treatment, ndio kuna kuwa na effective treatment. Sasa jamaa wangu ashaingia pharmacy pale, ashapiga fundamental zake safi safi.
Kumaanisha akili yako inafaa kuwa juu, bro. Hiyo cramming
Ah, si mchezo pale. Kuna ka unit kanaitwa pale nini, Medchem. I think wase wangu wa pharmacy wanajua kuna nini inaitwa Medchem hapo. Kuna wengine wanaitanga pharmaceutical chemistry. Ah, ngori sana, ngori sana hapo hivyo. I think
Hiyo ni chemi sasa imeingia hapo.
Hizo nyakati zetu hatukuanga na ChatGPT manze. ChatGPT ilikuwa tu akili yako, but siku hizi ChatGPT inawasaidia saidia kiasi. Sasa kijana wa mtu amepambana hapo hivyo. Ushamaliza hiyo nini, hiyo medchem yako vizuri safi, ushaivisha, ushakuwa poa, ushajua hii ni hii na hii ni hii. Sasa basically kwa shule tunasomanga theory, the drug by its name, eh?
So ukikuja ile mwaka moja ya attachment ama internship inasaidia msee ku familiarize na brands zenye ziko kwa market. Juu unaweza pata kuna dawa moja, unaweza pata maybe kuna amoxicillin, saa zingine iko na jina fulani inakuja nayo, but ni basically tu amoxicillin, eh. Unaweza pata kuna Flagyl, but tuite Flagyl inaitwa metronidazole. Hiyo ni unasoma kwa shule theoretical, eh? The drug name, but sasa kwa market utaipata maybe kuna jina mengi, kuna Eflaron, kuna nini, hizo zingine zote, Trogyl. Sasa hizo zote sasa unakuja kulearn kwa market how many brands zenye ziko. So unaona kuna umepitia a process ya kufundishwa the basis ya pharmacy yenyewe, ya kujua dawa zenyewe zinaitwaje, na ushaenda kwa nini, kwa field, ushajua the trade name. So automatically hizi mbili zikicombiniwa, wewe ushakuwa guru kwa hiyo sector, umepitia the best nini, the best ni ants. Sasa after hapo unapiga nini yako, una graduate. Ukisha graduate, bado you're not even eligible to dispense to any patient bila kwanza kupitia kwa mikono ya watu wanaitwa Pharmacy and Poisons Board. Pharmacy and Poisons Board sasa wanakupiga kamtihani kao kamoja kasafi.
Mtihani tena.
Mtihani tena. Sasa hiyo ukipita sasa, hapo ndo unapatiwanga ile nini tuitanga ile, unakuwa either enrolled ama unakuwa registered.
Ah. So mtihani kwani ya hiyo ina entail nini?
Hiyo mtihani ya Pharmacy Poison Board hiyo sasa inakuwa the cover up ya kenye ulisomea na kenye ulipatana nayo kwa field. Na pia kuna practical vitu zinakuja kwa day to day zenye pia ukiwa kwa field, ukiwa internship, ulikuwa unafundishwa hand in hand uki dispense ya patients. Support waone kama huyu jamaa kuna vile ama bado ama bado hajafika bado huyu jamaa.
Ni So naweza kuwa niko fiti kwa hizo zote, na siku hii mtihani ya mwisho hii sasa ya kupita ni fail.
Sasa ngori ni hapo kenye I think hapo ndo penye Pharmacy and Poison Board inafaa kuwa ina address. Siwezi kuwa na attack Pharmacy and Poison Board sana, lakini that is the major part yenye inafanya kusikuwe na more regulation kwa field. Unapata kuna wase wana feel ni kama wanakaziwa sana wapati, maybe msee amekuja pale ashamada nini campus yake, ashapata wakidi, yeah? Alafu unapata amerudi kufanya ile mtihani, manze, saa zingine anadonda ile mtihani.
Juu niko like nime cover up, like for example hiyo ni miaka ngapi? Sita. Degree ni sita.
Sita.
6 years, ndio? Ama hii ingine hiyo umesema ni diploma?
Diploma 4 years.
four. Okay, so tuweke degree 6 years. Nimeshachukua 6 years yangu, nikaenda and then nikatoka nje tena nikakaa outside of the market ama nikiwa practical, tuseme 2 years ama one year?
Hiyo nakaa one year.
One year. Boss, hapa katikati kuna mambo zinafanyika, maybe nilikuwa mimi ni kijana, nikapeana mimba, nikaanza kuwa mzazi. Ni dem hapa amepata tena mtu, ameolewa.
I think the system ndio inafinya majamaa wengi sasa, inafanya kuna sprouting ya wase wanajifanya wanajua wanajua vitu kama hizi pharmacy, unacheki.
But you can't blame them. Tuanzie hapo.
I can't blame them mostly.
Juu kuna kitu ilifanyika hapo within duration ya one year.
Hapa hiyo Duration ya one year ikafanyika.
And then utakuja unipe exam ambapo nilishamaliza 6 years ama hiyo 5 years, nikakaa one year tena nje, hiyo ni 6. Now you want me to remember my first year? Eh, boss, hapo hata wewe.
Lakini wanafanya kazi fiti sana hawa wako na kazi safi kabisa. Wakisha kunini, wakisha ku test, unajua pia inasaidianga sana juu kuna msee anaweza kuwa
Hakunanga hata hiyo test yao, hakunanga ile like katikati ya mwaka tunaweza itana tu?
Nini zina grade yangu, kuna times wana testing yose mwaka ikiwa kati, ikiwa nini, quarterly ikiwa imeanza na mwaka ikienda kuisha. Sasa inakunga fiti sana, inasaidianga kujua kweli huyu jamaa alisoma fiti ama kusoma fiti. Ukiona uko ufiti, ushakuwa duly qualified, unakuwa enrolled. So ushakuwa enrolled, ushapatiwa namba yako, ushakuwa recognized by them, eh.
Oh.
Sasa unajua huyu jamaa ako
Any qualified pharmacist
Any qualified pharmacist anafaa kuwa na enrollment number.
ako na Enrollment number.
Enrollment number. Kitu ya kwanza kama umeenda kuhudumiwa na msee kama huyo, unamuuliza enrollment number ni gani. Hiyo any patient hiyo ni kitu inakuanga very
Okay, so mimi kama mgonjwa nafai nikikuja kwa pharmacist yako ama kwa chemist yako, kwanza tuanzie like nataka nasikia niko na shida fulani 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 fulani, and then nikuulize ni aje wewe, are you qualified pharmacist? What is your enroll number?
Exactly.
Oh, hivyo ndio inafai kuwa.
Inafaa kuwa hivyo, but sasa mostly juu kuna Kuna ile display ya nini, ya practicing license, unapata msee ame display yake pale kwa pharmacy. Ukiingia kwa any pharmacy yenye iko duly registered, utaipata ime displayiwa pale.
Oh, inawekwa tu hapo juu sasa.
Pale juu. Sawa, kazi yako unaangalia tu na confirm, unaona, "Ah, huyu jamaa ananijenga, huyu jamaa ananijenga dawa kwa fiti." But sasa unapata kuna sasa kwa shida inakaa, maybe utapata maybe wase wengi wajui, wajajua kunini, kujua kama wana confirm hapo hivyo. Although nimeona pharmacy hapo hizo bado wanajituma sana, eh? Wanapeana awareness website na confirm, although pia kuna hizo nini wamepeana za kuconfirm msee ama pia kureport any other case yenye una feel yenye iko haijaenda.
So iko like kama unaingia kwa private entity na unapata unasema huyu ni daktari, you have the details zake ziko pale.
Zote ziko hapo.
So kwanza unaingia, kwanza una confirm.
Una confirm, unacheki huyo jamaa.
Eh, huyu ni daktari, namba yake amekuwa ameidhinishwa.
Huyu daktari, huyu ndo mwenye namba yake ndo hiyo hapo, kila kitu Ameidhinishwa, eh.
Aha, and then sasa ndio uko like peleka mhudumu wako pale. So hiyo itazuia crooks wengi kwa field.
Itazuia hii nini, hii malpractice tunaitanga malpractice. Msee anakupatia nini, anakupea Flagyl hapo na unamuona kichwa ama anakupea dawa.
Eh, hiyo kitu inafanyika sana hata Paipu pia. Kuna there's time nakumbukanga nilikuwa na typhoid, nikaenda kwa hosi. Kufika hosi nilipewa dawa za malaria na mimi niko na typhoid, so sasa ile kamezidi ndio nikarudia huyo doki, nikamwambia hii kitu bana, hii change sioni change. Akaniambia, "Wewe fanya hivi, enda hosi uconfirm." Kwenda kupima ukaambiwa, "Ah, ni vile wewe uko na typhoid, lakini dawa unapewa za"
Sasa hiyo inakunga risky sana juu kuna dawa unaweza patiwa badala ya kujua zifanyi kazi yenye inafaa kudo hapo, they can lead to another issue. Sasa badala uko unatibu kenye ulikuwa nayo, unazidi kuongeza more issues on top of it.
Eh, so hiyo kitu inakuanga sana sana.
Inakuwa noma sana.
Aha. So hapo kwanza nimefurahia vile tumetackle design. Kumbe kuna the way you can know this is a fake and this is the original.
This is the
So in every chemist, kama mtu ako qualified ama ameshaidhinishwa, lazima kuwe na detail yake ama namba yake hapo mahali tu, kama vile ya the county government inakujanga inaangalia, itazuia. But pia apart from like huyu ni mtu maybe personal individual ambaye amefungua chemist yake, sivyo? Kuna hawa wasee wengine wanakuanga yeye amesomea, yeye akakuwa like amekuwa certified sasa na yeye ako into business, so atafungua variety of chemist, aekele design naandika something, na because employing mtu ambaye amesoma Is more expensive and I don't have money.
It's more expensive.
So what I'm going to do, nitachukua tu somebody nimfunze.
Exactly.
So nitaanza kumwambia dawa ya homa ni hii, dawa ya kichwa ni hii, na unapata baada ya kuzoea kuuzwa, kama ni unajua kama mahali kama Paipu, ugonjwa mingi zinakuanga ni homa, Malaria, tumbo, kuhara juu ya chakula, unaweza sasa kama ziko na condom
Homa, tumbo. Na STIs.
Na STIs. So unapata, so ni vitu sita hizo ndio muhimu. So watu wa kuumwa na vichwa, uko like dawa ya vichwa ni hii. So the moment itakuwa practice for so long, utapata ule jamaa ameshazoea.
True.
So akishazoea ako like hata utajua kwamba huyu ni fake, ni jango tu fake.
Kuna by the way, kuna nini, kuna some guys wenye nimeinteract na hao. Jamaa unapata maybe hajakula mbuku vile, but ile the nini, the experience that the guy has, ako na experience ingine noma sana, noma sana.
Eh, bana, because I remember there's a time nilipatana na dem fulani. Yaani kuambia kabisa hata huwezi jua hajasomea.
I think kuna historia huyu jamaa alikuwa ni lawyer, anajifanya fanya lawyer hivi. Na alikuwa ameshinda tu kesi tu kesi hivi. Na alikuwa ameenda law school. Sasa kwa field kuna watu kama hao. Msee ameivisha hata kuliko mtu ameenda nini yenyewe sasa.
Kuna ile design, kuna msee anaweza kuwa desire ya kitu na we like I will learn, nitajua jinsi nitaisomea mpaka iwai. So katika hiyo harakati upate anaivia tu polepole. Unajua practice inakujanga na ile slowly tu doing it slowly, doing it slowly, unapata but at the end unapata, ah, huyu msee ameiva, mwisho mwisho ameiva. So unapata kuna hawa wasee pia wako hiyo design ya hiyo system.
So speaking of that, so hii weekend, before tuendelee hata, unajua, so ulikuwaje, experience yako ilikuwa vipi wewe?
Hii weekend ilikuwa fiti sana. Kama kuna weekend ilikuwa refu ni hii weekend. Ilikuwa weekend of marvelous, eh. Unaona venye mtu anabonga kama amepata, maybe tuseme example, umemarry bibi yako na ni virgin. It is a marvelous weekend. Juu bwana. Long live Manchester United.
Wewe unasema kazi ilikuwa tu kuuza tu dawa tu kwa Arsenal.
Arsenal jameni walinijengea siku. Although kuna hizo machallenges za kila siku tu pila pale professionally kuna vitu tunapitia daily daily, on a daily basis.
No, let me ask you. Challenge ya pharmacist ka wewe ni gani sasa?
Challenges ziko mingi as per any profession, eh. Ya kwanza unapatanga kuna kitu ya kwanza unaweza pata maybe kuna patient amekuja pale anataka unamdiagnose, unamprescribia. So, unapata saa nyingine diagnosis mostly are not for us.
For the doctor.
For the doctors. Inakuwa fiti, kuna kesi zingine inakuwa poa, you take it to the doctor akupime, alafu tujue shida iko wapi, ndio so lete tu tutatue, umeona? Sa issue kama hizo. Another issues unapata maybe kuna hii siku hizi kuna mtandao, unapata client ameenda pale amegoogle dawa zake, anataka dawa sijui inaitwa nini nini, maybe kuna brand ya majuu ameniletea. Unapata zingine hatuna vitu kama hizo, ama unapata mtu ajifanya anajua sana kuliko wewe mwenye unamuuzia. Sasa kuna big issue sana kabisa kwa vitu kama hizo, ndio ulete huyo client akam chini hapo patient, ndio muelewane vizuri, inakuwa big challenge. Although tuna learn day on nini, on a daily basis how to handle them. Wengine wanakuja mpaka na attitudes. Lakini sasa Inabidi tu ume maintain your smiling face.
Si nafeel vibaya.
Although hiyo siku nilikuwa na furaha ya Manchester United. Sasa sikuwa singekasirika, nilikuwa nasikia fiti tu yani tu hiyo siku.
Jango, hapa itakuwa kweli, hapa mtajua kweli ni fan wa Man U. The doctor we have today, the pharmacist we have today is a fan of Man Manchester United. Kumekuwa na hii tetesi ya design pia, ukienda kwa unaenda hosi and then ukienda hosi ukieleza shida yako daktari, daktari ako na kompyuta, so yeye ana Eh, yeye ana Google, okay, mwambia yako and then sasa anaanza kukuambia how the Google inasema.
Ana Google.
Je, pia huyo ni mtu kweli qualified kweli?
Sasa qualification tunaangalianga mostly na mambo na nini, kama kitu ya kwanza tushaangalia, tushaona ako na hiyo registration ako nayo, si ndio? Kuna watu tu, kuna mtu anaweza kuwa qualified na pia hataki ku practice the thing in a good way. Ndio maana pia ndio maana pia inakuanga it is better pia for the patient to know, to be familiar with whatever the medication of something is.
Oh, wao wanakuwa tu lazy,
Hiyo it will be a very good guide, eh? Ndo akikuambia kitu fulani, you know I deserve to go this way, not this other way. Another thing yenye naweza advise sana sana inakuanga ni kama maybe you know you are qualified, eh? And you know you can practice this thing well, eh? It is good, piga kitu na passion yako moja, kama ujisikia achana nayo.
Eka utaki wacha.
Juu utapata pale kuna jamaa hajasomea kitu anaipiga na roho moja kabisa.
Usiforce
Alafu watu kama hao ndo wanakuja wanaleta issues na automatically nikipata kama beshte yangu anapiga hii kitu hajasomea na kona passion na mimi sijasomea, naingia hapo pia mimi nianze kuuzia wasee madawa, nianze kuwatibu. Juu ya nini? Kenye inatu boost to do the thing ni kwamba kuna msee ako pale ana nini, ametufanya tukapata hiyo market. Tayari ule patient atakuja kutu consult kwa sababu sisi tunampea attention yenye yule jamaa hampatii. It is good, give your patient attention ndo patient asipotee.
Pia mimi ukinitibu tu fiti, nikuje tu nikujie condom, then unipe tu kondi fiti, definitely I will come back.
Inakuanga iko hivyo. Alafu pia saa zingine but unacheki the major thing, eh? Na health sector yenye ina lead to a bigger percentage ya mortality. Kuna hizi course mingi ziko na wasee wengi na zimekuwa common sana. I think karibu kila mahali ukipata mtu akienda akitoka high school, "Mimi nataka kuwa nurse, mimi nataka kuwa nurse daddy, mimi nataka kuwa"
I think ni vile pia iko na do, I think ni ile like they value hii ndio course ina value.
Sasa unapata kuna chrome, watu wanajaa pale bana.
KMTC, eh.
Watu wakishajaa pale, Kila mwaka tuna graduation watu over 200,000 people.
And speaking of that, unajua pia ndio challenge iko kwa sekta ya morgue. Ile like yes, kuna time ilikuwa haina mambo mingi, ilikuwa tu unaniget, but imefika mahali sijui sasa ni ulafi ya the guys, the lecturers, ama ni mashule. Ikafika mahali sasa like wana recruit, mmerecruit sasa, and then unajua Kenya tutakai kusikia ile kuna ati kuna field haina msee.
Ni kweli.
Ati hii haina wasee wengi, hapo ndio sisi wote tuko ndani without like looking after now tumeifanya ya in 5 years to come, 5 years, how will the system be?
Now the system is the one which is leading to this, because the offers for the nini, for the education are there. Watu wanasomeshwa, lakini baada ya kusomeshwa wajua wanapelekwa wapi. I think the next thing yenye government inafaa kudo, naona Orezo anafanya vitu zingine fiti sana na mayouth, anawapromote vizuri sana na anapiga very big thing. Sitaki watu wanijudge jo, sijasema mimi ni mtu wa one term ama two term.
Ah, we ni two term. We ni two term.
Lakini Orezo anapiga kazi safi as per mimi naona pa numbers. Lakini kuna hiyo sekta ya health, although nimeona America imefanda, kama inaweza kuwa fiti nini, offer more chances ya ama nini, ama nurse wanatoka wengi ama pharmacists wanatoka wengi, ndio sikuwa kila mtu anafikiria kuchrome kufungua pharmacy, ndio ikue I think itakuwa the less pharmacies, the easier regulation it will be.
Okay, according to the research ambayo kuna research nilikuwa na do na nikaangalia mbona like Amero hii sekta ya health haitaikosa wasee. Umeingia kwa hiyo field ukapata yani Amero yani wana creating a lot of chances ile like we need doctor. Unaona kama UFC, sijui kama wewe ni fan wa UFC.
Eh, na ndio naona.
UFC lazima kuwe na daktari, kuwe na nurse pale wa kuconfirm kama huyu jamaa vile unaniget?
Ameumizwa, eh.
Baada ya competition hivi, after hapo kuna kuanga na hii mambo ya bicycle riding inakuanga hata this time ililetwa Kenya na nikaona ma MC walikuwa kina Chaxi, hii ya Red Bull, hii ya bicycle, unaona pia wanaendeshanga kidogo kidogo, pia pale inahitaji pia kuwa na doctor.
Ni true.
Unapata kuna vitu mingi yani games mingi hadi kwa movie film kuna, so unapata chances ya kwao when it come to health bado itaendelea tu kuhitaji wasee.
Ni kweli.
But when it comes to Africa, example Kenya, kama hiyo Red Bull ndio I think is the first one in Kenya imeanza. Hatunanga chances ambaye tunaweza create job ama to create kitu ambaye inaweza leta, kama ni daktari anahitajika, kama ni nurse anahitajika. So unapata si tuko like wewe ni nurse, ukimaliza tafuta tu nini, wewe enda tu hosi.
Usi, eh.
Kama si hivyo, kama ni pharmacy, wewe enda tu chemist. Yani hatuja environment yetu bado tujafika ile level tunaanza ku create vitu juu hata for example kama mtu nilikuwa naangalia mtu kama huyu Speed vile alikuwa anafanya hii unajua bado kwa crew yake kulikuwa na daktari, wako like unaendeleaje, uko fiti, nini nini, na analipwa. Ako like anaangalia health ya huyu msee.
Ndio venye inaendelea.
So unapata bado at the end unaona hata mapolitician wanaishingi hiyo life ya design, wako na personal doctor anaweza muattendia, lakini sasa ikifika huku chini unapata game bado hatuja, so unapata at the end bado tutakuwa na ile wasee wengine wamechrome, walisomea but no chances za kuwork.
Sasa inakuwa ngumu sana, inafanya mayouth wengi wanadu vitu mingi, ndio maana unapata kuna malpractice mingi sana. Unapata kijana amekaa pale anafikiria, unajua kona do kwao, ai, nini ingine ndafanya?
Si nifungue tu chemist hapa.
Mzee, si nifungue tu chemist yangu hapa niuzie wasee.
Si angetua si hapa. Na unajua pia, let me ask you this question hata before nini. But naonanga percentage kubwa sana ya illness inakuanga na faith ya msee.
Ni kweli kabisa.
Inakuanga hivyo.
Psychologically.
Psychologically. So nimekaa na niko like mi nakutambua wewe na mi naamini ile design wewe ile dawa umenipea hii itanisaidia. So shida si dawa, shida ni imani yangu niko nayo kwako, ama haikwangi hivyo?
Mostly inakuanga ni imani ya msee, alafu pia kuna part mingi, part big ya nini, ya treatment Inakuanga ni psychological, eh? The way you address somebody na venye unamleta pamoja, unamwambia, "Unajua hii Brufen itakusaidia hii na hii na hii." Jamaa anaona, Brufen ndo dawa yangu. Nikimpea Brufen, hata kama hivi ilikuwa ni ya migraine, na ashaniamini na venye nimempatia na mimi mwenyewe nisha satisfy na ka it is the best thing for that condition. It will respond well because the psychologically it has been accepted by the patient. So automatically ikiingia itafanya kazi yake fiti kabisa. Lakini ukipata msee ameenda pale ya kuamini ako 50-50, most of the time unapatanga kuna kuanga na issues, kuna kuanga na ile tunaitanga hiyo bioavailability ya dawa inakosa kufanya kazi vizuri kwa sababu juu hiyo the patient anakuwa haja nini, hajaridhika kwanza initially ukimpatia, ndo sasa baadaye hata unapata msee anameza dawa nusu ama anakataa kumeza tu, automatically anaenda kwingine.
Eh, obvious,
Anasema jo huyu jamaa
Eh, huyu jamaa alimpea dawa na
huyu jamaa bwana venye amenipatia jo, ai, namwambia yeye ananiambia Piriton, ah, kuna haiwezekani. So unapata kuna hiyo nini, na mostly vitu zina lead vitu kama hizo, unapata kuna huyo jamaa ana malpractice pale hivi, walikuwa na doa, akafungua pharmacy, alibahatika akapata tuganje, akafungua pharmacy. Kufungua pharmacy yake pale hivi, huyu jamaa amefanya maybe health records, amefanya nursing, na unaona hizi ni two different fields. Huyu jamaa atakuja kumtibu, as much as ndio anajua basis za medicine, atakuja kumtibu na hiyo basis of medicine, na bado hajajua kuna big scope ya hizo madawa zinakaa kuingia wapi na wapi, gani inafanya gani na gani inafanya gani. Sana unapata kuna hiyo malpractice sana. Unapata msee amekuja akwambia, "Mazee, naumwa na kichwa, nasikia mwili inaniuma." Hiyo ni malaria, hiyo ni malaria. Alafu huyu jamaa anampatia dawa ya malaria. In the long run maybe jamaa alikuwa na malaria, alikuwa na another issue, maybe alikuwa na another condition, alikuwa na Fatigue, au maybe alikuwa tuna nini na simple nini, bacterial infection kwa system yake, na tayari ushampiga dawa za malaria hapo hivyo.
Fatigue tu.
So unapata huyu jamaa anarudi tena anamwambia, "Mazee daktari, ni kama mazee sikupona." Alafu unajua siku hizi kwa mtaani anybody anavaa dust coat ya white chemist bana, Wewe ni daktari jo wazee.
Ah, wewe ni daktari.
Na hata maybe
Si hata mortician ukivaa dust coat white na kwa daktari wa maiti.
Daktari wa maiti huyu bana.
Huyu daktari wa maiti.
Daktari.
Hata gumboot. Lakini wana confuse na ya maziwa.
Na kidogo anakuja na kuuliza, "Daktari, mgonjwa wetu anaendelea aje?"
Amelala fiti.
Amelala vizuri.
Huyu amedoze tu vitu yako bie.
Sasa unapata huyu client anarudi round 2, anakuja anaambiwa, "Oh, mazee, haiko malaria. Fanya aje? Hebu chukua hii nini hapa hivi."
Hiyo kitu imenifanyikia jo.
Sasa hiyo design unacheki sasa hapo huyu jamaa kitu ya kwanza ni kama unabahatika kabisa. Huyu jamaa anaweza kuachia bigger issues in your system. Juu kuna dawa zinaweza kuja zikulete corrosiveness kwa tumbo yako, zilete ulceration. Kuna ulcers manze.
Yeah, hiyo kitu imenifanyikia. Unapewa dawa and then unapata hiyo ndo kwanza inafufua ulcers ndani yako.
So unapata-
And then ukirudi anakwambia hii ilikataa, fanya hivi, hebu chukua hii. Na uko like, bado nikichukua hii anaitisha tena do, niko like, we ni do tu unadai.
So unapata honestly, but I think the way nini kukikuwa the good regulations, good systems mzuri mzuri, hizi mambo zote zitaisha. Utapata mayouth wanatibiwa fiti, utapata kuna vitu kama kijana kitoka hapa najua manze mimi naweza practice nini yangu vipoa kabisa. Wacha nurse akuwe nurse, wacha pharmacist akuwe pharmacist, na wacha msee mwenye anafanya shughuli yake afanye shughuli yake.
Wacha tufanye hivi. So doctor, kuna hao specialist wa doctor. Doctor kuna kuanga na ule specialized. Sana sana napenda kuulizanga daktari wa wamama anaitwa nani? Wananiambia hata nang'oa hapa, lakini gynecologist eh. So kuna hao specialist. Nurse, kuna nurse specialized.
Sasa kuna hizo pande za nursing, although mimi si nurse.
But unaweza kuwa juu hiyo ni field moja.
Kuna category za nursing hizo. Kila mtu apige tu yake. Kuna wale community, kuna wale nurse aides, kuna wale wanafanya vitu zao. I think manurse kadhaa wanaweza kuambia.
The next show tunaenda kufanya na nurse.
But sasa unapata kuna wale midwife. Midwife bado pia ni nurse, ni ana ako na basis za nursing pia.
Oh, yeye ni pande ya nurse. Kwanza natafuta midwife kwanza, mjamaa nimuulize rada after hiyo game unaendanga bado memba.
Lakini si kila msee anavanga zile nini, zile tunguo twa tunasa hapa tuna tunguo fulani KMTC anavanga twa manasa hapa hivi. Si hadi kuna mademu health records wanavanga hizo tunguo. Sasa
Oh, health record.
Health records sijui watatuelezea wanafanyanga nini, lakini
Na wamevaa tu hiyo nguo bado.
Wamevaa hiyo nguo bana. Na dust coat.
Wanaharibia tu watu.
Pia wanaitwa daktari, lakini
Tueleze daktari wa nini?
Anyway, ni kama system imekuwa fiti kabisa. Unakaa majuu unapata kuna huyu jamaa anajua yangu ni hii na mimi nafanya hii. Haya, kuna jamaa wa ng'ombe anafanya yake ya ng'ombe fiti sana kabisa.
Ya ng'ombe ya ng'ombe hata ni poa.
Na ako very proud of it. Na kuna mortician pale anapiga yake safi kabisa bila mambo mengi.
Sure bet, hiyo ni sure bet.
Na kuna pharmacy pale pole pole, regulations zimekuwa fiti. Hiyo I think ita prevent more mortality rates. Kama hata kumekuwa na ma issues zingine mingi za hiyo nini poorly prescribed medication, mtu anakupatia medicine yenye kwa prescribed ovyo ovyo bila prescription, ina lead to, ina cause bigger death issues. Kumekuwa na issue kama hii ya nini ya imekuwa juzi hapa kwa news hapa hivi ya nini hii nguvu hii nini ya kuongeza nguvu ya nini ya mzinga.
Ya mzinga, eh. Nguvu za kiume.
Nguvu ya mainya.
Mahinya.
Sasa
Speaking of nguvu za mahinya hizo, kuna kwanga na dawa specific ya hiyo job?
Sasa unajua kuna nini tunatumia mostly, kuna hiyo tunaitanga sildenafil, eh? Kuna hiyo tunaitanga MTM. MTM inatumika in a wide scope as per pharmacists venye anaweza prescribe, anaweza kuprescribia. But majorly tunatumia kwa mtu ako na erectile dysfunctions.
Goja, goja, goja. Umeanza kuingia deep na unaenda mbio. Unasema niko na shida ya kusimamisha. Mimi ni mtu nasimamisha dakika 2 inalala, sivyo?
Ni kweli.
Kuna dawa ambayo inaweza nisaidia. Speaking of that, hata nitakuonyesha boyfriend wangu mwingine akiniambia ako na ameachwa, bro.
Bana jo.
Ameachwa na wife juu ako like anasimamisha dakika 2.
But
Okay, normal person kwa anafaa kusimamisha dakika ngapi?
Normal person inategemea na
Kwani sex inafaa kwenda for how long, bro?
Sex inategemea na dopamine level zako venye ziko. Kuna kwa hiyo pande ya nini ya the dopamine levels na zile nini zina cause msee anyonji. Unapata kuna msee anapiga zake mbili, dakika zake 2 safi. Mama ameridhika. Na kuna msee amepiga dakika yake moja safi. Na mama ameridhika.
Let me ask you. So when it comes to time, inatamani pia mama ako vipi pia?
Wewe mama ako aje na pia skill yako ni gani?
Ogoja. Ah, we hapana skill. Twende hapa kwa mama. Mi for example mi ni mtu wa dakika 5. 5 zangu safi. Nafaa nitafute demu wa dakika 5. Ama nimfunze dakika 5 vile atakaa?
Exactly. So mfunze dakika 5 vile atakaa, lakini kwa my youth hii dawa iko isi
Ah, ah, wacha kutupea kwanza ati hii dawa. Hii story utoki haraka.
Kama nini, unakaa ni msee dakika 5 yako sasa.
Unatafuta dem pia umuonyeshe dakika 5.
Hata jue uone msee dakika 5. Usijaribu kumpea 2 hours.
So Tutamfunzaje ajue mimi ni wa dakika 5?
Inaanzanga pole pole. Unajua pia dem ni dem kama amekupenda amekupenda. Kama utampiga sekunde yako 2 safi, atakupenda na sekunde yako 2 safi. Shida tu usiwahi mpatie 1 hour. Kama amezoea 2 seconds. Kama na dakika 2, dakika 2 ni zake. Mpenge zake Mbili.
Mbili.
Hizo mbili atakuwa anazionanga ni kama 2 hours.
Oh.
Lakini ukikuja hapo ujifanye unataka kuwa ndo
Like, okay, so maybe I can agree to you. Maybe upatana na ule demu hajazoea hii maneno ya nini sana. Huyu demu hajazoea mambo ya nginyo sana. Ndio ukimpea hata dakika 2, yeye ajui hata dakika 2 vile inafai kuwa. Lakini ukipata demu amezoea kuendanga 30 minutes na
Sasa unachikiwa ni demu ameenda level zingine. Kuna hii tutanga nini hiyo exposure to something. Kuna mtu amekuwa exposed to a bigger percentage of something na kuna kama mtu kako pale bado kako.
So unatafuta demu ambaye hajakuwa experience kama wewe yuko.
Unapata mtu amepiga hapo anajua kuchapa dakika zake 2 hours ndo zinampea kilele. Alafu wewe ni mtu wa sekunde moja, mtapelekana. Atakupea nini anxiety, uende utafute tembe zako za nini hapo hivyo.
Unasema tembe inaitwaje?
Na ni mbaya sana hiyo tembe. Hiyo tembe ni mbaya sana.
Yeah, I know. Unasema hii tembe inaitwaje?
Hiyo tembe inakuwa malpractice. Tukikuja kwa hiyo tembe, hiyo tembe inafaa kuwa prescribed by a professional doctor, a recognized professional doctor who is registered. And it is prescribed under certain conditions. Mostly yenye inakuanga iko common yenye watu wanajuanga juu ya side effect yake ni juu ya The erectile dysfunction factors. Hiyo inashikanga sana sana wazae. Wazee ndio kwa hizo maissues za kitambo kitambo, unapata mzae ako na ka 70 hapo bana kusikia utamu. Sasa lazima inue na hiyo, unacheki. Lakini kuna before you are being given, lazima tufanyie test kadhaa tuone heart condition yako iko namna gani. Can it handle it? Inaweza shikilia nguvu kipande gani? Ndo usipatiwe tu bure hivyo. Kuna msee anaweza patiwa dosage iko juu zaidi. Apart from erectile dysfunction, bado inatumika kwa kunini, kufungua nini, veins for easier vasodilation ya nini, ya damu i stream vizuri kwa mwili. Mostly inatumika na bodybuilders. Inafanya kazi safi kabisa kwa vitu kama hizo. But pia hao pia lazima wapitie prescription, ikuwe prescribed to them. Ndio wakuwe dispensed, waambiwe wanakunywa kiwango gani kwa muda mgani ndio isaidie vizuri sana.
So usinunue tu gym alafu uende hapo
Uende hapo kunyonji, utanyonji ndugu yangu ukufe. Sasa ni vizuri pia unaandikiwa hiyo matibabu ni ya nini?
Usinyonji tu kihivi hivi.
Ni ya Haswa, ya kazi gani?
Utanyonji hivi udedi.
Sasa hiyo nini unapata kama kuna hiyo nini, kuna hiyo dawa, example, sasa hiyo ni dawa moja iko na such nini, an immense effect like that one. Na unajua the more you get addicted to the medication, kama ulikuwa unanyonji vizuri, utanyonji tena. Inaua the strength, huwezi do without it.
Oh, ngoja, ngoja, ngoja. So hii dawa kama ulikuwa unanyonjingi tu poa, mimi wa dakika 5, si ndio?
Yeah.
Nitumie hii dawa. Inaweza haribu dakika 5 yangu ikurudishe seconds.
Rudisha, sasa inafanyanga ile kitu tunaitanga dependency. Unapata msee ana depend kwa vitu kama hizo. Hizo dawa ziko aina mingi, kuna hiyo nimesema ya kwanza, yenye tumeona issue zake kwa TV, wasee wanadedi. Msee ameenda pale lojo na manzi yake ama mpango.
Bana.
Anataka mpige 2 hours ama 3 hours.
Utaambiaje watoto sasa?
Bana, watoto namna gani?
ati baba yenu alidedi, Alidedi akiwa amembao.
Itakuwa kifo ya aibu.
Ati alidedi wapi? Alidedi akimbao.
Sasa kuna zingine, kuna kitu kama nini tunaitanga akina Betapyn, akina Fopyn, vitu kama hizo ziko na codeine. Codeine drugs, kuna tramadol hizo za kutoa pain. They are good, They are good to be prescribed.
They are good.
Those are dangerous drugs. They are supposed to be prescribed before you are being Be given.
given.
Na pia nimeona pia kuna regulations siku hizi watu wenye wanazi supply, they can't give you if you're not registered. Of which is a good, that is a good step. A very nice step.
Na haifai kuuzwa tu hivi hivi.
Haifai kuuzwa hivi hivi.
So ukipata msee tu anauza, anainunua, like, kuna design the ni wanatafutanga hawa wasee wanauza hiyo dawa kama hawajaidhinishwa ama?
Kuna vitu zinafanyikana tunaziitanga crackdowns. Wanakuja wanaangalia, na pia kuna tally system za wasee wana reporting cases kama hizo. Kama msee ana feel ame recognize certain issue like that one, you can report to the duly authorities that handle those issues, eh?
Na ukipatikana si unalipa do mob sana.
Ni ngori manze, hiyo ni ngori, unaweza lala ndani vibaya sana. Unaweza lala ndani vibaya sana. Ni noma sana. Hiyo inakuanga na sentence, eh? Kuna law inapasiwa kupitia hiyo. Kuna tunaitanga Cap 244 of the Constitution. Utakuwa umeivunja.
Cap 244.
Yeah, of Kenya.
Constitution Hey, utakuwa umevunja hiyo.
Eh.
Na hiyo ni hatari.
Hiyo ni hatari sana hiyo.
Hiyo unalala ndani.
Hiyo unalala ndani manze.
Hiyo ni kifungo cha maisha ama?
Kifungo cha maisha. Kifungo cha
Kifungo cha maisha.
Si kifungo. Kuna certain sentence utapatiwa, but si poa. It is good kila mtu akae kwa nini, it is poa. It is good to learn what am I taking into my body and what am I not taking into my body. Ndo tusipate hizi kesi za watu wanakufa nini abruptly. Mtu anatembea hapo, unaona mtu ameanguka chini amededi. Tunashangaa, haya, huyu jamaa kwani shida ilikuwa gani? Na alikuwa tu fiti jana. Maybe alipewa Brufen pale na alikuwa na shida nyingine ndogo japo ndio ikamnyanyua. Unajua aje?
Alikuwa amekunywa hii alafu akapewa Brufen tena, damu ikakimbia sana.
Akapewa Brufen juu yake, Damu ikakimbia sana, sasa mambo ikakuwa ngumu.
Na kuna beste yangu, kuna siku moja ameni enjoy akaniambia, "Unadai kwenda kuenjoy game?
Chukua tu hii nini kidogo, karoll kamoja hivi ama weed cookie hivi, kula, alafu sasa uende game. So mi naye nikafanya tu hiyo vio na nisho. Aliniambia yeye kwanza alienda game sana.
Alichapa kuchapa.
Sasa mi nikamwambia nipe cookie moja. Mi nikatandika cookie yangu.
But then nilikuwa naona vitu kama hizo hadi nikiwa high school huko. Jamaa anaweka zile matap chini ya ulimi hapo hivi. Hadi sasa ndo anaona mode vizuri, ana zoom mode hivi. Hata aone kaa hiyo kenye mode amesema ni hiyo, anaangalia inakaa hivi kaka menje wacheki, anaangalia hii question iko fiti hapa.
Hata kuna time nimeambiwa ati ukivuta bangi utaelewa maho.
Manze jo, jamaa alikuwa anavuta hivi manze wapi? Anadunda vibaya sana. Alikuwa anajaribu kuzoom hivi manze anazoom nje jo, namwambia mzee huwezi ona hiyo yote hivyo.
Boss, but kitu nimeijibamba nayo. Speaking ya bangi, nimeivuta and then nikasikiza mahubiri. Ah, bro, hiyo mahubiri ili slap. Nilikuwa nasikia kwanza akisema "Say amen", mimi niko "Amen."
Ulikuwa sikia tu kwa wingu, unajua automatic ukisikia mahubiri kama umevuta ngwai. Itakuonesha inapeleka msee wingu la tisa. Shoto ulikuwa karibu na mbingu pale hivi. Ulikuwa pale mbinguni. Sasa mambo ya mbinguni itakushika tu rahisi, unacheki.
Na ndio nikaimagine kumbe kwa Biblia wale wa Pentecost, time ya Pentecost roho ikishuka walisema hao ni wavuta bangi hao.
Manze jo.
Juu by then nilikuwa na feel hiyo mahubiri mpaka nilikuwa pastor akiongelea tu kwa nini, kwa mimi nilikuwa na feel ni kama ako nje.
Unajua hii kitu imenikumbusha kuna clip nilikuwa cheki juzi ya majamaa wengine wanajenga, ilikuwa ni hii nini, the tallest tower ilikuwa itwangaje hii yenye wasee walijenga kwa Biblia?
Kuna hiyo tower walikuwa wanajenga waende Jesus.
The tallest tower. Jamaa Walikuwa wabonga tu the same language ya mzee huyu. Mzee umechelewa na simiti wapi bana? Kidogo kidogo jamaa mwingine Josh jamaa simiti. Washa confusiwa, jamaa simiti akamjibu na Kijaka. Huyu jamaa ananiambia nini huyu jamaa?
Ati aliwa confused.
Aliwa confused wasijenge hiyo kitu.
Bana, so Chalo bro yangu akaniambia bese ujango, akaniambia ukitandika hii kitu ingia game. Ah, uta drive. Mimi nikatandika na ile kierere. Boss, ilifika time hiyo ya bed boss, nililala. Nililala. Aya, hadi dem aliendanga tu hivyo.
Alishindwa mambo gani?
Mimi hadi ni ananiambia hadi nang'orota. Mimi ndio nimeachilia tu. Niko like the following day niko like, Chalo ni enjoy.
Ilikuwa noma sana.
So ako like ile design, kumbe hizi vitu zina working na msee tofauti.
Differently. Kuna hiyo tunaitanga nini hiyo pharmacodynamics na pharmacokinetics. Vile zinafanya kwa mwili yako si same na vile zinafanya kwa mwili ya mtu mwingine. Hizo ndo zinakupeanga basis ya vitu kama hizo. Sasa hiyo inapeanga daktari guideline hapo najua hii nini ndampea gani iende kwa hii na kwa ya huyu inaenda gani. Unapata kuna wasee wako na certain conditions. As much mtu anaingia kwa pharmacy, si wote wanatoka na the same drug. Kuna mtu anatoka na hii, mwingine atatoka na hii ingine, mwingine atatoka na hiyo ingine.
Aha. Hapa producer hapo naweza, ngoja hata hebu.
Sasa hiyo ilikuwa
So hiyo ni like every dawa ni ile like lazima ijulikane how does it go na
inafanya vipi, inafanyaje na msee mwenyewe ina respond na msee namna gani. Hiyo inaitanga ina deal kwa pharmacodynamics na pharmacokinetics. Hizo ni basis sana sana za pharmaceutics. I think kenye inakuanga mostly kwa pharmacy ni yote ina roll kwa pharmaceutical kabisa, venye dawa inafanya na venye itakusaidia na venye itasaidia msee mwingine.
Aha. Ah, hapo unatueleza vizuri. Hapo lazima tusome wewe. Lazima tusome. Now umekuwa Paipu for long?
Paipu nimekuwa sasa ni miaka 4, miaka 4.
Miaka 4. Umekuwa ukirun business yako, sivyo?
Pole pole tu.
Pole pole ya pharmacist. Utasema ni shida gani iko sana sana Paipu?
Paipu
ile kama like, ume experience like wagonjwa sana sana ni wagani hawa? Unajua kama ni kaswende tuambie bro. Ndio hii tabia ya producer hapa. Kush man Kush.
Atulie.
Atulie, ajue kama ni kaswende kako Paipu ama ni tabia za kuharahara. Unajua kuna ile,
I think, Sitasema ni gani sana ndo nisichomea wase wa eneo.
Ah, ah, hapana, tuambie ukweli, hakuna kuchomea.
Confidentiality.
Hapana, wewe tuambie tu ndo tujue, bro.
Lakini Paipu kama area yote yenye Paipu ni ghetto. Naita tu ghetto.
Ah, hii ni upgraded slum.
Hii ni slum tu yani.
The upgrade, tafadhali usitu not use slum peke yake. Use the upgraded slum.
Upgraded slum. Niko nimekaa na bishi yangu juzi, ananiambia ati watu wanakaa hapa nini hapa kaisto fulani ka walami hapa hivi. Ananiambia hao ndo mid class. Hao ndo mid class hapa hivi.
Oh, gani? Isto gani iko hapa?
Hapa ni sako hapa hivi.
Oh, Anisako.
Anaambia ndo mid class. Nikashindwa jamani, mid class. Na mimi jana mimi nikiwa kwa bed sit yangu mimi ndo niko mid class manze.
Ah, wewe uko slum Wewe uko slum.
Wapi kumbe bado niko kumbe niko slums manze. Hata kama sioni sewage lakini saa
Wewe uko slum tu, ni ile like iko upgrade, ndio maana nimesema upgrade slum.
Sasa also kwa hii slum mostly as many slums kenye wana facing ni kitu tunaitanga, kitu ya kwanza ni cleanliness. Usafi yenye iko karibu.
Usafi,
Sasa mashida zina relate na usafi ndo zinakuwa most common kabisa. Na usafi inaanzia kwa mwili ya msee hadi kwa kenye anakula. Kwa hiyo unaweza pata kuna watu wana share loose. Unapata hizo magonjwa za vitu kama hizo hizo.
Paipu tuna share loose, si ati huko na wase.
Hizo UTI.
Okay, watu wa bed sitter kama Dr.
Watu wa bed sitter hatushai lose.
J. Dr. J ya Shailu.
Watu wa bed sitters yani.
Lakini Kush na mimi.
Although mimi nakaa seven bedroom, nakaa seven bedroom pale hivi. Kuna wanapata issues kama hizo.
Kuna ghetto
Na pia bado unapata kuna kama majorly client wengi, mapatient wengi hao wanawake, unapatanga kuna issue kama nini, issue kama hizo za family planning. Msichana anajiuliza, kwani namna gani itakuwa aje? Sasa hiyo sasa inasaidianga msee sana sana ndo asikuwe na issue kama hizo. Sasa hiyo sasa ni ya kwanza tumesema kuna hiyo usafi.
Usafi sana sana.
Usafi.
Pipeline kitu inasumbua ya kwanza ni usafi.
Usafi.
But hata kuna time Musira pia amekuja naye akatuanika vizuri.
Musira amekuja manze jo kaingia
Akaanika pipe bana. Nakumbuka kuna plot ingine aliingia ni kama sewage imelipuka.
Kaingia huko ndani jo.
Je, akauliza hadi wamama wako hivi?
Na akapata hadi hoteli iko hapo kando.
Ai, kwani Sasa bro, na hata kuchomea sana.
Chapo zinaiva tu pole pole.
Lakini chapo kwani na sewage inaingilia wapi, bro? Hizo ndo chapo tamu.
Hizo ndo tamu sasa hivi. Wewe zinaiva pole pole hapo jamaa.
Unajua hakuna kitu tamu kaa kukula na hako kaharufu kako nyuma. Unatandikwa huko ya chapati, uchafu ya kwanza.
Uchafu ya kwanza. Ya pili, juu ya population, overpopulation. Wase wanataka, wanawake wengi wanataka kuplan familia zao juu pia umaskini na poverty. Ndio sasa unapata kuna issues kama za hormonal imbalances kwa wanawake, issues kama hizo za gynecological causes zinakosiwa na hizo.
So unajaribu kuniambia Dr. Odhis wanafai kuwa wengi huku?
Kenye Dr. Odhis wanafaa kuwa wengi sana sana kwa watu slums.
Yeye ndio gynecologist ako area.
Ndio ifanye kazi safi kabisa. Juu unapata kuna hao mama wanameza hizo mavitu. Hata pia madem. Na pia unajua mostly kama kuna place iko abject poverty, msapatangi shilingi yake mbili tatu. Yale tuko vitu kama prostitution. I think tumeiona.
Ah, hiyo nayo inakuanga.
Imekuwa imekuwa tu kwa maeneo.
But did you notice weekend time ya Man U na Arsenal? Baada ya Man U kushinda, mapoko wote walipotea. Yeah.
Ilikuwa ngori, ilikuwa noma sana. Ilikuwa noma. Ni watu ilikuwa noma sana.
Yani Man U ilibidi wapite nao wote, wali celebrate tu.
Hapana, hiyo story sitakubali, lakini wase Arsenal walivuka nao mapoko.
Agola.
Wana stress. Wana stress.
Ni Man U kukua happy mpaka wakapita na but tulitembea hadi saa 7 hakuna mapoko bana.
Bana.
Tuko like watu wa Man U naye mnajua kusaidia hii biashara.
Sasa hii area hizo ndo zinakuanga major things. Ni hizo vitu tatu, kuna cleanliness, poverty na hiyo population. Hiyo ina induce too many things zinafanya tunatibu huku hivi. Tukiwa na population kubwa kuna overcrowding. Oma kidogo inashika karibu watu 200.
Yeah. So but I wonder design COVID kama ilikuwa hapo hapo ndio baadhi nilijua COVID pia kulikuwa na ka game fulani. Ile design kama COVID kutandika Paipu.
Ilikuwa noma sana. Lakini Kenya naweza sema ni hivi. Nini unajua nini, kuna day fulani nilikuwa na boy wangu mwingine alikuwa anatoka hizi maria za Sijui hao wa Karen ndio ita nani? Hao wa Karen ni first class, first nini, first living class ama nini?
Karen. Karen.
Eh, Karen.
Eh, Karen ni first class.
First class.
Lakini
Kwa jamaa alikuwa anaambia juu alikuwa na mtoi alikuwa amekuwa mgonjwa of late sana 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 sana, na wao wanakaa maisha mzuri, they don't share public nini transportation, wafanye kitu yote, lakini mtoi alikuwa anagonjeka kila saa. Alafu jamaa ananiambiaje, "Eh bro, mimi nakumbuka matime tulikuwa naishi Kibera na maadha manze, tunatembea hapo hata uchi kwa sewage hivi na tugonjeki."
But then ni ukweli, by the way, inakuanga mbona inakuanga hivyo by the way?
Na watu Watu wamenona. Unapatanga saa zingine, unapatanga God amelinda pande moja sana, na pia naonanga kuna as much kuna hiyo pande ya nini ya medical sana, tunaangalianga pia, I think medical na spirituality na inaambatana hand in hand. Juu pia God hawezi kupatia kenye huwezi carry.
Ngoja. Uko sure like ile design umeiona machokora
Exactly.
wanaweza kaa nje kwa baridi, hawana sweta, hawana nothing, na wako tu hapo na wagonjeki homa. Wewe mse unajifunga kwanza, producer hapa akigonjeka homa anadungwa hadi tu shindano. Leo nimepata tu, unapata tu anadungwa tu hadi shindano. Na uko like, ni kwa nini? Aya, chakula ile wanamanga kwanza, wanaendanga tu hapo kwa dustbin, wanatoa tu food na anapeleka nayo, but wewe hata ile food unamanga tu hapa tu fiti.
Unapata ile unapata saa zingine unapata maybe nimetoka hivi, kama mimi nimegrow nini ghetto inaitwanga Mathare North.
Ah, wewe Mathare?
Mimi ni Mathare North manze. Sasa unapatanga mostly kama sekasi tumeweza kula kata ndondo pale hivi. Kwanza unakafinya na jua la pale, unakachuna, unakanyonya hivi. Ilikuwa genje hiyo kitu, ilikuwa noma sana, lakini
Choma.
Design imetengenezwa. Sitasema ni safi sana. Lakini unapata tu tumegrow na tumefika pale tumefika. Maybe ni juu ya God na maybe juu ya stress. Kuna msee mwingine na juu unajua maskini ako na stress sana. Acid ni mingi kwa tumbo. Sasa uchafu ikiingia hivi inachoma hiyo nini.
Hujaiambiwa hata hizi makali zinatoanga minyoo?
Bana jo, unaambiwa vitu kama hizo bana. Ama unaambiwa ati msafara jua na mguu kazi kila siku asubuhi, hawezi shikwa na diabetes. Hiyo kitu inakuanga noma sana, ilikuwa safi kabisa.
So uko like, mbona hawa wasee wa niningi, like mbona waaffectiwi na ile design hawa wanaaffectiwa nini?
Sasa hiyo kitu kama hiyo unapata juu sana sana tukiongelea story ya COVID. Sitasema kama ilikuwa ukweli ama uongo juu kuna story hapa ya serikali hapo. Sisi hatujui hivi kulikuwa, lakini mostly ukiangalia wase walikuwa wanadedi sana ni wase wanatoka hiyo pande zingine.
Eh bana, juu niko like Do you think ingeingia Paipu kungekuwaje wewe?
iko hii pande zingine. Ingekuwa noma, ingekuwa massacre.
Juu kama Paipu ilikuwa tu anatembea tu hivyo na anaanguka hivi. Anaanguka hivi.
Ama maybe
Okay, walikuwa wanasema huku ni China, walikuwa wanasema msee anatembea na akiangukanga, si ndio? So imagine imeingia Paipu na vile kuna kwanga chrome. Maybe pita hapa Quickmart hapa, my friend.
Wazee wase wamepiga line hapo bana, na ni njia.
Na ni njia ati tunaenda fuata hii.
Bana jo. Sasa Sasa ingekuwa iko hiyo design, I think ilikuwa noma sana. I think maybe COVID maybe ilikuja Paipu ikapata Paipu manze. Yeah, ile level ya suffering iko huku manze kaona we. Mzee huko jo.
Wacha tupige.
Tayari turudi rudi turudi rudi. Sasa maybe, lakini tuseme tu ilikuwa God intervention, wase wali pass through ikakuwa fiti. Na pia bado naona wase wana recover, imerudi rudi narudi rudi fiti hivi pole pole.
So umesema Paipu, shida ya Paipu ya kwanza ni uchafu.
Usafi, cleanliness.
Na uchafu Ndio mingi, hygiene na hii poverty.
Hygiene.
Now let us come to hapa hygiene. Of late kumekuwa na like STIs ni mingi.
Zimekuwa mingi sana.
Yeah. Na zingine si mingi, mi kwangu I do believe it's not because of like usherati. Zingine zinakuwa like uko na demu yako na anaishi single na wanashare ile umeniget? So ile design dem ataenda ameenda kunyora and then kaspa kadogo kaguze aanze kunini na yeye ni carrier. Mademu wengi wanakuanga carrier. So we boy ukikaa, we si umezoea dem yako ni faithful, Wewe uingie.
Ubebe kidogo.
Wewe ubebe uenda vile unaenda tu. Ukitoka hapo unasikia ukienda kunyora unasikia utamu. Producer unacheka nini? Kwani nimekuhapenia?
Kuna uko na experience.
Na, Yani, ndugu ya by the
Aligusa akasikia utamu.
Kuna time niko like nasikia mbona nasikia ichi ichi hapa nikinyora. Within hata dakika hivi niko rada imezidi, nikaenda so tukaelezwa hiyo mambo yote, unapata ni through hii choo ambayo tuko nayo. Kama hiyo time Mosiria akionyesha vile, na bado kuna watoi pia pale.
No man.
So unapata hapo kuna the rate ambaye tutauza ni madawa za imaanisha ati kwamba hii area ni usherati, ni hii uchafu na poverty pia ya juu. Kama tungekuwa sasa, wangekuwa rich, wangekuwa na afford mali kuko like more cleaner, like maji iko, usafi inaweza fanyika. So wewe kwako ni hizo mbili?
Ni hizo.
Challenge ni hizo hizo like Hizo ni tatu.
Ni hizo tatu. Tumesema hygiene.
Hygiene.
Tukasema hiyo nini, hiyo poverty rates, alafu na population. So hizo ndo zinacome zina cause the main issues kabisa.
Siku hizi maboy wanabuyingi condom na courage ama ni kitambo?
Kunduka kwa inasonga mbaya mbovu.
So
Inasonga, lakini si unajua mostly kenye maboy wengi, maybe we are seeing a minor percentage of it, lakini maybe a bigger percentage of it wanataka kupiga hivyo kavu. Ndio maana pia kuna kesi kama za UTIs, vitu kama hizo na
Lakini unajua huwezi kanyaga dem mara nne na kondiko the same girl.
Mara tatu utapiga.
Wewe kushonshaka, si ni kweli? Mara ya kwanza mkapimwa, alafu ukasema twende na kondi, ya pili twende na kondi, ya tatu unajua hata atakuwa anakuja analala the whole day, like the whole night, na uko like asubuhi, jioni, so asubuhi utaamuka uvae kondi?
Ikiwa kondi imeisha bana.
Bana, utaingia tu hivyo tu so.
Upige na ile kondi yako ya natural. Sasa inakonga, I think kenye inafaa kufanyika sana sana, kunafaa kuwa na big awareness inafaa kuwa inafanywa sana.
Speaking of like hizi ma STIs na pia ukimwi, because pale unapata design hapo pia ziko, but pia wamekam na design sasa kuna dawa ya HIV ambaye unadungwa.
Eh, jo nimecheki hiyo story.
Umecheki hiyo story?
Nimecheki hiyo story. Wazee ilikuwa imebongewa kitambo hapo hivyo, wakasema kuna hiyo wanataka hiyo injection ya wadhi inakula bigger period na pia inatoa hiyo tidiness ya mse kumeza matembe daily. Juu zote tembe za ngazi kongori sana. So unapata mse anapata at least hata kwa meza manini kila siku.
Ngoja. So hii dawa mtu ako na ukimwi bado anaweza tumia?
Mtu ako na ukimwi, mtu ako na ukimwi anatumia hizo madawa.
So akiitumia, so atakuwa na meza?
Atakuwa na meza.
Oh, na hii naona itaweza fanya kazi sana kwanza Kenya.
So itaokolea majamaa sana, but it is a good nini step inafanyika kwa medical field. Unapata kuna isa inatushow kuna closeness, unakuja kupata dawa very soon.
But si according to me naona ni kama dawa ilishapatikana. Ni ile tu tabia ya Nairobi ile inakuanga. Ile like wakisha get Wanaachilianga kwanza hii walikuwa wanatumia.
Wataki kusema.
Na wako like bado si ndio tutaitumia ile design, sisi ndio tutaiweka ile design iwe like sisi ndio tunatumia bado, mtuombe.
Mtu ombange tu.
Mtuombange tu hiyo design. I think bado ni Amero anakujanga na hiyo stuff.
But I think hiyo mambo ya dominancy ndo mayouth wanafaa kuamka, story ya dominancy ishe ndo pate. Mi I think niko na big nini, big perspective na Africa. Africa kuna big brains, kuna big minds. Na Africa I think inafaa kuwa na dominate kila mahali. Kenya tu inafanyanga ni hiyo, tunapata kuna sluggishness na kuna too much nini, mtu anataka kujishikia yake peke yake.
Selfish ama greedy.
Selfishness na greediness. Sana sana inafanyika na the systems zina control the nation. Manze, wazae watu wachie hii maposition. Vijana waingie wapige shughuli, itakuwa rahisi.
But do you think by the time wataingia wapige hii position na watakuwa na hiyo tamaa?
Sasa unajua shida ni kwamba unapata kuna mzee ameshika ofisi pale, kako na kama mzee fulani sitakataja, lakini tangu nikiwa mtoi, tangu nizaliwe amekuanga tu ile base manze.
Na ni Huyu ni atuli, bro.
Hadi wale huyu mzee. Mzee aachilii kitu manze.
Ni ni mtu
Sasa mzae
Unajua huyu Jango kuna time amesema alianza job 1990.
Bana jo.
Niko like, bro, hata sikuwa nimezaliwa.
Sasa huyu mzae si anafaa kuachilia tu kidogo mayouth man washikilie.
By the way, na hiyo yake nasikia kwanza hakuna kuretire mpaka sijui ugenye.
Manze jo, sio ni noma sana. Sasa inakuwa poa. Uju kuna brains zinakuwa wasted hapa hivi. Na kenye inafanyika kama youth man amenyimwa hiyo position, amekaa kama amehustle akiwa youth kijana, ile brain angetuletea na innovation angetuletea, amekuja kupata opportunity akiwa na ka 40. Pia hata behavior design pia hata chapa zake 90 pia atokana na nyuri hapo hivyo.
Ni ukweli, By the way. Hata kuwa na ile nini ya ku
Sasa,
yani tunahitaji new brains. Ile like tunaweza challengeana.
You can challenge this.
Ingia hapa tukuambie, ah, hii jaribu kufanya hii design. But I think pia Prezo anadu hivyo. Okay, kwangu mi sioni akiwa na ubaya. Anajaribu kufanya. Ni ile like ameipata kama kuna wase wengi wako wamelearn, wamesoma na wako nje pia idle. So kumixa wase wawili jo is not a difficult, is not a, my friend, si rahisi. Juu kuna hawa pia wazae pia. Ukiingia tena kwa vijana sana, wazae pia wako like, "Oh, umetusahau." Sawa. Pia kuna wamadhi hapo. Unajua kuna generation hapa, kuna generation ambaye lazima kwanza huyu Jango amepata generation nne.
Manze jo, hizo zote.
Hizo nne, my friend, si generation mchezo. Juu Unye alikuwa na generation ngapi? Tatu. Na endo akasema kuna generation nyingine hapa naona. Nakumbuka akisema kuna hapa vijana naona wakikuja na wasiponini handliwa vizuri watakuja kuwa hatari. Ni hiyo generation alikuwa anaiona sasa.
Ni kweli.
So unapata yeye akina time ya Kibaki kulikuwa generation mbili tu. Na design sasa kazi inaweza fanywa, lakini umepata generation tatu bro. Nne.
Waachilie, wape vijana nafasi.
So ndo hata by hii election naona inaenda kuwa very, inaenda kuwa
Itakuwa noma, lakini itakuwa fiti mayouth akichukua pia ma ID.
Wengi wamechukua.
At least sauti.
Hiyo sasa hiyo ndio blunder. Kwanza hii ni
At least sauti
ni mdomo tu.
Sauti kwa
Panga line kwenda kuchukua ID.
And then tena unajua itafika mahali ya kupanga line kwenda kupiga kura tena ni ngori.
Ikuwe actionable, ikuwe realized, msee akichukua ID yake safi.
Hiyo like, sasa
Tunaweza toa wazae manze waende home. Tuingie pale. Na pia youth man ukiingia.
Unajua ni wazazi nao wanakuanga wanaamkianga 6.
Ah, vibaya sana. Mabuda kwanza hapo ndo unapatanga tu juu ya bursary. Sasa we Gen Z utaenda bursary ya nani?
Sasa tukatae system ya kuya tunangojanga bursary kila saa. At least tuko na kwa nini kuna jamaa anafanya kazi safi hapa kwa Sapere. Anaitwa Ndindi Nyoro, anafanya kazi safi kabisa. If you can have leaders as such as that guy, selfless.
But pia Babu Owino anafanya job.
Babu Owino pia anafanya kazi poa. Kuna leaders wengi kila mahali wanafanya kazi poa, lakini kuna wengine manzee, ai, bana jo.
Mimi ni wa Babu Owino. Ah, Sakaja government yake imekuwa na shida sana na mambo ya sekta ya health. Sijui kama umenotice ama ni
Nimecheki hata juzi, hata kuna nini, kuna client wangu amekuja hapo hivyo patient. Anaambia amepata madaktari hawayuko shughuli. Sasa sijajua kumekuwa na nini.
Unasikia huu mara kuna doo hajalipwa, mara kuna nini. So kuna hiyo nini sana ya Sakaja na about the mambo ya health sana
Lakini sana sana kile inafanyikanga mostly kwa ma county government. Sasa kwa issue kama hiyo siwezi mlaumu sana juu kuna ile tunaitanga allocation ya county. Unaweza pata maybe ime withheldiwa na national government, hawajawapatia allocation. So unapata maybe hiyo kulipa wale madaktari inakuwa na challenge kidogo. Lakini simaanishi haswa juu kama mi picture yangu naangalianga hivi, kama allocation ya kulipa madaktari na watu wengine haijatokea, mbona ya kulipa ma MCA imekaa? Si heri ma MCA pia wasilipwe? Tujue basi kila msee hajakanjwa.
Kila msee, by the way, Yani tu, unajua Kenya system inakuanga ikiprioritize sana politician than the juu mimi kwangu ukiniuliza mtu kama mwalimu, daktari, au ni watu kwanza wafai kupewa kipaumbele.
hadi gavana hajakanjwa. Hata I think Kabisa.
Unaniget?
Eh.
Lakini sasa sisi tumekuja tukapea opposite bana.
Lakini unajua system inafanyikanga namna gani? Kutoka tu kitambo unapata ule msee anafanya kazi kidogo na anapatiwa doo mingi. So unapata kama example kuna nyakati nilikuwa naangalia na mwalimu wa nursery.
Ama wa watoi jo. Yaani anang'ang'ana watu ndio jo kuandika.
Ay, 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 ay.
Wafanye vitu mingi hadi wajisoilie, mwalimu awaoshe.
Boss.
Lakini mshahara analipwa ni kiasi mbaya.
Bana, umeingia tu daycare.
lakini
Hata kuna podcast nataka kutandika daycare na mama wa daycare. Nimuulize vile ana managing bro kuleta watoi. Mwingine amejipupulia, lazima hiyo diaper itolewe. Kuna mwingine amejikojolea, mwingine ameletwa hata hajaoga. Wewe unaweza kukaa na watoi?
Inakuanga noma sana, but sasa kenye inafanyikanga ni, I think kunafaa kuwa na ile, we should learn to appraise somebody as per what he does. Kama kitu ya kwanza mimi nashindwanga, MP anakanjwa do mingi ya nini ama MCA? Juu kazi yake ni aende atulie pale, a legislate, a make laws. Kusema tu umeoana, mimi nataka ile kuina hii na hii. Does that somebody deserve a million shilling, Kenya shillings?
Bana jo.
Haifai kabisa. I think tunafaa tukatate hii mshahara yao jamaa iko kiasi upate.
But then, do you know, by the time mshahara itakatwa, hata watu wengi watakuwa wanakimbilia.
Watakuwa wanakimbilia.
Juu the moment saa hii kwa nini iko juu ni juu wasee wengi wako na wanajua hapo ndio kutajirikia. So niko like, I rather nitumie nikope do niweze kujaribu kwa MCA, MP. Juu kama MCA analipwa hiyo do.
Na I think kitu moja inakuanga poa ni gani? Unacheki tukikata hii mshahara zao jamaa. Hata hizi issues zote tunaongelea kuhusu ati mayouth wapati janta, wapati kazi place yote. It will be sorted by that issue.
Yeah.
Juu saa why tunapatia politician ni big amount of money na there's nothing like opportunities to be politicians. Ni watu kadhaa tu wanachaguliwanga, wanavotiwa, na hata wengine maybe wanajivotia, wanajichukulia kura wenyewe, wanajiibia, wanajiingiza huko. Why do we give them a lot of allocation of money? And yet that is not an opportunity. That cannot help any government to move forward, or any country. Hata kuna MP milioni 1, hatuwezi songa mbele. But if we have many facilities, many schools and many job opportunities, I think itafanya hata ile kuna certain visions, they will be coming true. Nini, the allocation of the money should be allocated in a good and prioritized ways.
Juu kama Kenya kuna wasee ambaye niko like they're not supposed to be paid that amount of money. Huwezi niambia jamaa ako tu kazi kwa morgue and then kuja mlipe hapa less than 20,000.
Bana, hiyo ni pesa kidogo.
Kuhandle tu maiti and then unilipe 20,000.
That is very unfair. That is very
Na sasa hiyo ni kwa county government ambapo kesho tena uko like kuna reshuffle niende mahali pia kuna hiyo fare nini nini, kukaa na maiti hapo, my friend. Na You are doing that, yet equipment za morgue haziko pia poa.
That is very unfair. That is very unfair. That's why unapata kuna msee anafanya, ndo kuna part ndio tumeongelea, kuna part tumesema kuhusu msee anafanya kitu bila passion. Hiyo ina kill the passion of someone.
So we una expect sasa ukifanya hivi vitu kama corruption zitapotea?
Haziwezi potea. Haziwezi potea.
Uko like how una expect aje corruption?
Unapata msee kesho akiamka asubuhi anasema, "Manze, naenda kazi tena ile place."
Thank you. Uko like, by the time atafika yako like sina kitu, nalipwa 20 years ni manage hata kijana lipa kama kuna mtu yeye anasomesha. Uko like hata 30 jo, hebu niambia 30 Nairobi ni how much? Unaishi wapi?
That ni noma sana, utakuwa unakaa huku slums na sisi bana.
Obvious, ndio? Obvious, itabidi tu kae tu down iwe like
Itabidi umeshachoma mzee, ushikwe na STI, kwani utafanya nini?
Shikwe na STIs uende Dr.
Bana, jue, tukutibu tibu kidogo bana.
J.
Sasa the cycle will be the same. Lakini tukirudi zile manyakati tulikuwa tunalipa kama MP tu nini ka 30K. Kuna nyakati za makansila hapa. Wewe ulikuwa unaona kansila akitaka kuwa kansila kweli?
Ah, baadaye haikuwa hiyo.
Ilikuwa ka 30K kake safi hivi na kejani kama taki akae. Sasa hiyo inapunguza tamaa ya vijana ama watu wote ama any person anataka kuingia kwa certain position akuwe rich. Kama sasa kuwa MCA ni a bigger issue, a bigger deal. Sembuse kuwa MP.
By the way,
Unapata jamaa mingi wani jamaa kuna maploti sijui kaa ngapi. That is very unfair. Juu hiyo pesa anapata anatoa wapi?
Do you think yani Kenya don't value like health sector? That's why even they are poorly paid. Starting from doctors.
Exactly.
Na that's why ndo unapata kuna daktari ameandikwa na gava na because hamumlipi anaamua atengeneze duka yake pale. So iko like ukihitaji dawa enda kwa ile duka fulani.
Enda kwa ile yangu.
So unapata hii inaletwa na design ile like you are not valuing some courses because imagine umeenda five, okay, like good example saa hii, a good certified pharmacist anafaa kulipwa do ngapi?
Registered pharmacist Mwenye amepiga degree yake safi ya pharmacy, a doctor of pharmacy of drugs, eh? Huyo anapatiwa kitu 200 to 250 to 300 shilling, 300,000 Kenya shillings, eh? Per now government for now, per system za zinafanya kazi sahi kazi. Na mwenye amefanya diploma yake safi tunamuitanga pharmaceutical technologist, huyo naye analipwa roughly 40K to 80K hapo hivyo. Sasa unaona hapo, but sasa tukikuja kwa system juu huko chini kabisa, juu unapata kuna job opportunities, maybe ako enrolled atakula 30K. Unaona, atakula 30K ama 32 na ako enrolled, na maybe the practicing will be given, atapata kitu kama 15K. Practice license peke yake atalipa 15, kwa hivyo inacheza roughly anachukua anacheza 45,000. 45,000 kwa mtu anafanya that practice is very unfair. Na utapata kuna msee anafanya kazi ingine ya nini hapo kwa gava, kazi yake ni kudozingi pale hivi na kula mchele na kutudanganya. Anakula ka 300 ama ka 400.
Na ndio unapata incident kama hii ndio ilifanya pia ule jango pia ako like unaumwa na meno, ni haraka.
Juu jamaa pia anatafuta do.
Ako like
Anajua hii ya meno juu hizi nipita hii.
Maybe kuanzia wiki mzima hajapata customer.
Akachukua pliers hapo akainua. Maybe alichukua pliers, hatujui, lakini akaivuta hapo akang'oa mara moja.
Akavua ina kitu. So uko like maybe it's because of this thing, because unapata incident kama hizi ikiendelea, kuna kuwa na like hakuna do na anahitaji kucater for my bills. And then kuna hiyo naona siku hizi, hadi siku hizi wasee wanatahirishwa hadi kwa machemist.
Bana juu hata tunaangalia wanatahirishwa kwa nini huko Western, mzee amekata mzinga imetoka yote imeanguka.
Bana.
Sasa vitu kama hizo ndo zinafanya watu wana lead to certain things.
Ingine naonanga pia hata abortion mob. Sina kwa tu like Anakaa mtu kwa chemist ako like
Zinafanyika sana. Juu kuna hiyo tunaitanga malpractice. Malpractice inafanyika juu kuna so many medical trainees that are not placed. They're not placed. Kama mtu yuko placed atafanya nini na akona skill? Ana misuse. If somebody is placed na ameidhinishwa vizuri, itakuwa much better juu atakuwa na practice in a right away and in the right place. Lakini kama maybe mimi sijakuwa placed, pia mimi lazima nikule, niko na familia na watoi, nafanya nini? Na pale nifungua nini yangu pale kidogo, na mimi najua mimi ni nurse. Najua tu vitu vile za dawa, nafungua pharmacy yangu na nikatuka clinic hapo nyuma, nakuwa na tairi, nafanya kila kitu hapo kwa pharmacy.
Bana.
Of which it is not It is illegal to do that.
It is illegal. So naona time imeishia na ndatu tukimalizia kwa field yako ukiwa job, the weird request umeipata nayo ni gani?
Kwanza kupa ipu. Kuna moja ilikuwa genje sana.
Gani?
Sasa kuna client alikuja akanambia, my patient hapo akanambia, "Daktari, nimekuwa nikitafuta kupata mtoto sana kwa muda mrefu na tumejaribu mimi na mzee wangu." Sa as for me nangoja maybe she asked me for nini, the hormone inducing nini drugs, eh. Madam aliniambia bana, kama naweza kuja nimpe mimba alafu ikue ndugu yangu bwana, nikashangaa sana, nikashindwa jameni, mambo gani? Nikashindwa mambo gani hii jameni? Sasa nikasema although kuna more challenges, but hiyo nayo ilikuwa level ingine.
Yaani ulikataa kupea tu madhe mimba?
Manze jo aliniambia tu.
Na alikuwa ameiva?
Alikuwa mali manze.
Ah, bro.
Alikuwa mali manze, lakini Lakini nimeokoka.
Ukakataa tu kupeana.
Nimeokoka. Napenda bibi yangu sana jo. Hiyo hata ilinishangaza sana. Sasa nikajiuliza, sasa akienda pata jamaa mwingine maybe na malpractice mahali, sasa atampiga kuni ndio hiyo story iishe.
But maybe na alikuwa like amekuona for long na akakunoki.
Maybe, yeah. Sasa mimi nilikuwa dhani maybe nilikuwa nimwambia, manzi, kuna nini, kuna kina Fertilionefa mama kina Clomid hapa hivi. Kumbe hata yuko huko. Yeye anataka hii ingine bana. Ai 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 ai. Ilikuwa maajabu sana. Maajabu.
Hukumpea?
Ah, sisi kumpatia.
Okay, hatuwezi jua, unajua hata uko kwa kamera utakataje, unajua itabaki recorded.
Siwezi mpatia.
Na kuna hii design nyingine umesema umeokoka. Hujaiombea mgonjwa?
Kuna part inafikanga unaingiza maombi pia kiasi juu unaweza sikia kesi fulani, usikie kesi yenyewe na ni noma. Juu pia unaweza pata maybe a patient ameenda two ends of nini treatment, ameenda kila hospitali, amefanya the due processes, zimeenda venye zimeenda, zimekataa. So zingine we as medics, we also recognize there's a supreme being mwenye anajua kila kitu na venye si wote tunakuanga tu tuko. So inakuanga poa pia tunasemanga ukienda east or west, home is the best. Na home ni wapi? Ni kwa God. God ametuweka si wote hapa hivi na God ametupatia hii profession na hii nini, hii skill tuko nayo, but yeye ndo supreme healer. Hata unaona tunasemangaje, si tunakutibu, but Mungu anafanya nini? Anakuponya.
Anaponya.
Exactly.
Yeah. Umesikia sasa? Wao wanakutibu, Mungu anaponya. Si tunamalizia hapo kwa Mungu kuponya, ama ulikuwa unataka tuendelee?
Producer